Tamasha kwanza nataka nijue kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye tamasha hili la Simba.
Ni ahadi ya Fadlu kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025, lakini pia akiwashukuru mashabiki wa Simba kila ambacho alikifanya msimu uliopita.
Yeah. Ndio nilikuwa nakihitaji kitu kama hicho.
Kwa hiyo yametokea mengi, lakini kwa upande wangu hicho kimekuwa beta zaidi. Yes.
Asante Azizi. Matamasha tunayoona kwa baadhi ya vilabu vinafanya hapa Tanzania, Afrika, pamoja na Ulaya, matamasha mbalimbali yanafanya. Vilabu vinafanya matamasha kama hapa. Je, kwa jamii ambayo inazunguka, kwa jamii ambayo ipo katika eneo husika, inafaidika vipi na haya matamasha ambayo tunayaona yanafanyika na watu wanaitikia na kwenda kuangalia vikosi vyao kwa msimu husika? Kwanza cha faida ya kwanza kwa jamii inanufaika vipi na haya matamasha?
Ukizungumzia faida ya kunufaika kwa haya matamasha, faida zipo nyingi na nitatolea mfano.
Yeah.
Ukitazama kwa mfano tamasha la Simba ambayo sasa hivi tupo tunalitazama kwenye mechi, tuliona tangu kilele chake kianze ama kuanzia hafla kuikaribisha Simba Day, yes, Mafinga, yes, kule Mafinga, lakini tulishuhudia mara kadhaa walipita kwenye baadhi ya vituo ambavyo vina uhitaji maalum wakatoa, lakini pia tuliona pale Da walichangia damu kwa watu ambao wanahitaji wa damu, lakini pia tuliona hata msemaji wa timu Ahmed Ally na mwenyewe alichangia damu.
Ambayo ilizinduliwa kule Mafinga,
Lakini pia kitu kingine, hawa wana Simba ambao wana matawi ama wanachama wa Simba na wenyewe huwa hawakai mbali. Kwa mfano sasa hivi tunaiona kwamba Simba Sports Club ilikuwa na tamasha Da, lakini kuna baadhi ya makundi, yes, Da, yes, Dar es Salaam, yes.
maana yake Dar es Salaam,
Kuna baadhi ya makundi kutoka kwenye nchi mbalimbali. Kuzungumzia kundi la Simba hizi za tawi la Mbeya, tawi la Mwanza, kwa haya matawi ambayo nimeyataja wamepeleka mahitaji maalum kwenye baadhi ya maeneo ambayo ni husika. Kwa hiyo ni faida ya kwanza kwamba inawezekana ikawa matamasha haya yanafanyika yanatoa fursa kwa baadhi ya watu kwenda kuchangia vitu ambavyo vina uhitaji katika jamii. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, yanatoa fursa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao wapo karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mfano, imagine tamasha la Simba limeanza tangu asubuhi, shamra shamra zimeanza. Hivi imagine mtu ambaye ametoka kwake asubuhi mpaka sasa hivi, huwezi kuniambia hajatafuna kitu chochote ama hajaweka kitu chochote tumboni, hapana. Means inawezekana mkubwa sana amekula chakula, amenunua soda, amenunua kimina chochote, aidha ni soda, ni maji, hivyo hivyo. Lakini pia amenunua kitu chochote ambacho kitu chochote ambacho kimefanya mwili wake ujisikie stable au mwili wake uwe sawa. Lakini pia tumeshuhudia wauzaji wa jezi za Simba. Tunaamini kwamba Simba waliweka ofa kwamba jezi za Simba zitakuwa zinauzwa kwa bei ya jumla, lakini pia kwa rejareja. Kwa that means kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wana uwezo wao wamechukua jezi za Simba wameziweka mtaani, then wameziuza, na watu tunashuhudia uwanja wa Simba umetapika, lakini bado mashabiki, yes, uwanja Benjamin Mkapa umetapika, lakini bado bado mashabiki wana hizo jezi.
uwanja wa Benjamin Mkapa.
Lakini pia angalia vitu ambavyo vinachangia kuongeza ile kusema kwamba wanasema kwamba kuongeza ile uhalisia, yani muonekano. Kuna baadhi ya pengine za kusema kwamba bendera za Simba, si ndio hivyo? Lakini pia bendera za mataifa mbalimbali, lakini pia hivi vinanili kuzungumzia issue ya hivi vitu ambavyo vinapuliza, si ndio hivyo? Yes, vuvuzela, yes.
Vuvuzela.
Hao wote ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wamekaa pembeni kwa uwanja Benjamin Mkapa, then wameuza hivi vitu. Lakini pia niliona tawi la Simba da, ama tawi la Simba nanili pale da wameweka picha yao pale nje, wametengeneza. Kwa hiyo kila shabiki wa Simba ambaye anatamani kupiga pale picha walikuwa wanachanga shilingi 2,000 za Kitanzania. Kwa hiyo tayari wafanyabiashara dogo dogo wamenufaika, lakini pia watu ambao wana mahitaji maalum tayari wameshanufaika. Lakini pia issue ya uchumi, tumeshuhudia watu wengi wamekuwa sehemu ya hili tamasha. Utazungumzia hata waandishi wa habari ambao wanaenda kuchukua picha, lakini pia utazungumzia watu ambao wamehost haya matamasha. Wote hawa wameshanufaika na kupitia tamasha la Simba na matamasha mengine yatakayofanyika kuanzia siku ya leo na nafikiri kuanzia ilikuwa ni kuanzia siku ya Jumamosi tushuhudia tamasha la Mbeya City, then sasa hivi tamasha la Simba, kesho kutwa la Yanga, Then kuna tamasha la Singida Black Stars, tamasha la Coast. Kwa matamasha yapo mengi. Kwa yote ambayo nimeyataja, nimetaja kwenye njia ya jamii, jinsi gani ambavyo jamii inanufaika na haya matamasha. Kwa hiyo inawezekana mkubwa sana tunapoelekea Kantala, jamii inawezekana ikapenda haya matamasha.
Yeah.
Mfano tu rahisi, angalia uwanja Benjamin Mkapa umefurika, mashabiki wamejaa. Hayo yote ni kwa sababu haya matamasha yasingekuwa hayana muhimu. Mtu aweze akatoka kwake tangu asubuhi mpaka sasa hivi jioni mechi inachezwa. Amekaa uwanja Benjamin Mkapa. Kama angejua kwamba hili tamasha halina muhimu, angekuwa amekaa kwake anavuta waya kwenye TV anaangalia, then siku inaisha anaendelea.
Lakini Azizi, kitu kingine ambacho nimekiona mimi labda na mimi nitaongezea pale. Kwanza klabu kujitanua kimsuli kwa kupata tuzungumzie wanachama na mashabiki, kwa sababu Simba alienda kuzindua tawi kule Mafinga mkoani Iringa, si ndivyo? Kule lazima walipata mashabiki wengine ambao wanaipenda Simba. Kuna wale ambao walitoa msaada ambao tunasema kwa kitaalamu kurudisha kwa jamii. Lazima kuna watu ambao walikuwa uwezo wa chini wakapata kile kitu ikatokea kuipenda Simba. Kuna watoto wanapendwa kwa ajili ya kile kitu ambacho wamepewa, atakuwa anatazamia. Kwa mfano, mtu unampa lita moja ya mafuta. Simba tumeona mara kadhaa wanafanya hivyo, unampa sabuni ya kufulia ambayo ya unga tumzungumzia, pamoja na ile sabuni ya mchi. Mtu anapenda kile kitu ambacho umemfanyia kidogo. Kwa hiyo kwa haya matamasha, miongoni mwa vitu ambavyo ndio maana tunaona vilabu vikubwa vya hapa Tanzania, miongoni mwa sehemu ambapo wananufaika au wanapasulia njia ya kuwa na mashabiki wengi ni haya matamasha. Kwa nini hizi swali nyingine nikuuliza, kwa nini vilabu vingine hajaonyesha ule mwendelezo wa matamasha? Kwa mfano kulikuwa na Azamka, mara Azam Festival, msimu ule wakaacha. Nakumbuka ilikuwa 2022 23 ambao Azam walikuwa wanaita Azam Festival, msimu wa 2021 2022 wanaita Azamka. Tunaona Azam wakaishia pale matamasha yao, lakini kwa msimu tunaona Mbeya City amefanya kule Sokoine Mbeya, lakini tarehe 13 tena kuna Coastal Union wameandaa tamasha.
Yeah, lakini pia Young Africans, Singida Black Stars na yenyewe
Na watu wanazungumzia Simba kwa miaka kwa hivi karibuni ndio miongoni ni msimu wa 17 anafanya matamasha kama haya hapa. Mwanzoni kipindi wanaanza Simba alikuwa wanawakumbuka wale wazee ambao walishawahi kuvitumikia vilabu kwa mafanikio makubwa, lakini walikuwa hawana ubunifu wa kuleta wasanii pamoja na kutangaza vikosi vyao. Lakini baada ya siku vinavyozidi kwenda mbele, Simba wakaja na ubunifu wa kwamba tukimaliza kuwaenzi wazee wetu ambao walivitumikia vilabu kwa mafanikio makubwa, baadaye tutengeneze kuwatambulisha wachezaji wawe karibu na mashabiki. Ndio maana Simba wakafanya ubunifu. Kwa hiyo ubunifu haijalishi hata Tabora United na wao waje na ubunifu mwingine. Kwa mfano Simba wanatambulisha, nyinyi mkaja na ubunifu mwingine ambao unaleta utofauti na klabu ya Simba, Yanga.
Unajua sawa, umezungumzia kwenye engo nzuri kwamba kwa namna ambavyo Simba wamekuwa wakifanya creativity ama kufanya ubunifu kila kukicha kuhusiana na haya matamasha, lakini ukiangalia consistency au mwendelezo wa kikosi cha Simba kufanya haya matamasha yanahitaji nguvu ya pesa, lakini pia support kubwa sana ya mashabiki. Kwa mfano, yani mfano ambao natoa rahisi, umetaja Azamka, Azam Festival, na moja ilifanyika hapa Tanzania, moja wakaifanyia Rwanda. Nafikiri Azamka ilifanyikia Rwanda, Azam Festival ndio yes, kuna moja
Zilifanyikia zote hapa. Ya Rwanda walialikwa na Laino.
yes
Lakini zote hizi mbili walifanyia hapa.
walifanyia hapa, yes, lakini msimu huu hatujaona wakifanya.
Yeah.
Kwa nini? Ukitazama nafikiri hata nguvu ya kocha Azam, sitaki nibeze kwamba ni timu ambayo kwenye issue ya hela hapana, lakini angalia fan base, kwa sababu unapofanya haya matamasha lazima uhakikishe kwamba unahakikisha kwamba unawapa nafasi mashabiki waweze kuparticipate kwa 100%. Yaani mashabiki walivaa hili jambo. Kwa nini nasema hivyo, kulivaa hili jambo? Ukiangalia katika mlengwa mwingine kwamba mashabiki wamehusika vipi, support ambayo ameitoa tangu timu izindue jezi, lakini pia angalia timu wamezindua matawi mbalimbali, lakini pia angalia masamasa ambazo zilikuwa zinafanyika mtaani. Kwa kuna namna ambavyo hata wale viongozi wa timu wanatamani kuendelea kuwekeza na kufanya creativity kwenye haya matamasha. Lakini jambo lingine, lengo kubwa sana la haya matamasha, ukiachana kwamba wanarudisha kwa jamii ambao ni watu pekee ambao takiwa tuwape heshima, lakini matamasha mengi lazima tuwape heshima, ni kwamba wanayatengeneza kama njia rahisi ya kufungua msimu mpya, kwamba msimu huu Msimu uliopita tuliishia wapi?
Yeah. Lakini hapo hapo
Je, msimu ujao tunafanya nini? Ndio maana kwa kupitia Simba tumeshuhudia baadhi ya maneno ya viongozi. Kwa mfano kocha Fadlu, kitu cha kwanza amewashukuru Simba, lakini pia kitu cha pili ameamini kwamba tunapoelekea tunaenda kwa ajili ya kwamba tunaenda kusuccessful yale malengo ambayo haya malengo yatakuwa kwa asilimia kwamba tunaenda kufikia yale malengo ambayo yanahitajika. Lakini pia tumesikiliza baadhi ya viongozi wa Simba wakisema kwamba Simba ya mwaka huu ni moto sana. Kwa hiyo tayari wameaminisha kwamba tayari wamewaonesha mashabiki wa Simba katika hafla kama hii ambayo mashabiki wamejaa kwamba Simba ya mwaka ujao itakuwa moto.
Lakini
Kwa hiyo tayari mashabiki wameshaamini kwamba msimu ujao timu yetu imebadilika kiasi hichi kiasi hichi. Lakini pia mashabiki wameangalia usajili wa wachezaji wao ambao wamesajiliwa kwenye huu msimu. Je, upo aina gani? Je, wachezaji waliosajiliwa wataonyesha nini? Ndio maana hadi sasa hivi game inachezwa, wachezaji ambao wameanza takriban wachezaji kama wanne nafikiri. Kaanza beki wa katikati Rushine, kaanza fullback wa kushoto Anthony Mlingo, Jonathan Sowah, lakini pia na Nabii kama bila kusahau na Neo Maema.
Anthony Mlingo, Jonathan Sowah, Nabii Kamara
Hao ni wachezaji ambao wameanza. Kwa hiyo tayari mwana Simba ambaye alikuwa na kiu ya kutazama hao wachezaji wanachezaje tayari ashawaangalia, then anawapigia mahesabu.
ya
Je, katika michezo 14 ya Ligi Kuu Tanzania Bara itakayochezwa tutafanya nini? Je, katika mashindano ya kimataifa kwenye mbiringe mbiringe zile za mashindano ya klabu bingwa tutaonesha nini tukiwa na hao wachezaji? Je, mchezo wa tarehe 16 Septemba 16 wa Ngao ya Jamii tunafunguaje? Kwa kuna namna ambavyo mashabiki wa Simba tayari wameshaona timu yao, lakini pia jamii imeshanufaika, wakazi wa Dar, wa machinga wadogo wadogo, wafanya biashara, lakini pia na watu wa bodaboda transport tayari washanufaika.
maafisa usafirishaji maana yake kwa lugha nzuri.
Yes.
Lakini Azizi tena hapo hata kwa wasemaji wahamasishaji nazungumzia kwa waige kwa Ahmed Ally, namna alivyokuwa na utofauti wa kuja kutambulisha wachezaji. Kwa mfano Simba Day 2023 2024 alikuja na ngamia. Lakini Simba Day ya 2024 2025 akaja na genge la wenzetu wa Masai. Lakini 2025 2026 ambayo ameingia kama mkuu wa kikosi cha usalama. Kwa hiyo unaona ni utofauti.
Haya mambo tu ya kawaida hayo, hapana.
Lakini Azizi, swali langu la mwisho, lakini hapo namna ya kuvutia watu. Lakini swali langu la mwisho kwa kauli ya Fadlu Davids kuwa msimu uliopita ulikuwa msimu wa kujenga kikosi, lakini msimu ni msimu wa kuchukua mataji. Kwa kikosi ambacho umekiona katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia, ni kweli kina hadhi ile ya kwenda kubata na hao wakubwa wenzake? Kwa dakika mbili.
Ninaweza sema kwamba ni mapema sana kusema kwamba Simba ya leo katika mchezo dhidi ya Gor Mahia ndio inatupa taswira ya Simba kwenye yes ya mfumo unaocheza, lakini pia kwenye tournament ambazo watashiriki haya mashindano.
Namna ya uchezaji, mfumo, namna wanavyocheza.
Nafikiri bado, na kitu pekee ambacho mashabiki natakiwa tuwafungue akili kwamba kwenye mechi za matamasha kama hizi hauhitaji kuona timu ikicheza kwa nguvu, lakini pia timu ikionyesha kitu. Kitu pekee ambacho unatakiwa ukione, uangalie majukumu ya kila mchezaji, anatimiza vipi majukumu. Kwa mfano eneo la fullback kwa kushoto ambao leo kaanza Anthony Mlingo, una expect kwamba kipindi yupo Shabalala, je, Anthony Mlingo anafanya kitu kama hicho? Je, katika eneo ambalo anahitaji overlap apige cross, anaweza kupiga hivyo? Eneo ambalo anacheza Rushine leo kama beki wa katikati, kama nafikiri kama beki wa pembeni leo kaanza.
Rushine ipo beki wakati.
Sijaelewa hapo kwa sababu kuna Hamza, kuna Rushine, lakini pia kuna Karabu.
Hamza anacheza kiungo wa chini.
Yes, kwa namna ambavyo wana change, je, kwamba hawa wachezaji wote wanatimiza majukumu kwa 100%? Je, eneo la kiungo ambao kuna Hamza, Maema, Jeshaz hawa na wachezaji wengine, je, hawa wachezaji wapi ambao wamesajiliwa kwenye timu anatimiza majukumu yake?
Hamza ndio Maoma Meema. Yeah.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo kwenye mechi kama hizi, kitu cha kwanza kocha anapata anapata kikosi ambacho kitakuwa cha atakachokuwa anakitumia kwenye mechi ambazo anahitaji kupata ushindi, lakini bado anajua tabia ya kila mchezaji.
Yeah.
Na kitu pekee ambacho wana Simba nafikiri wanaenjoy nacho kwamba tayari timu tangu iende Misri imecheza mechi za kirafiki, then imerejea hapa Tanzania, imekaa na kocha Fadlu, lakini bado Fadlu wachezaji ambao alikuwa nao msimu uliopita ndio ameanza nao msimu huu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kwa upande wangu bado siwezi nikasema kwamba kwenye mechi ya leo ya Gor Mahia inatupa na taswira sahihi ya Simba kwamba tarehe 16 inakujaje, lakini pia msimu ujao inakujaje, lakini kupitia makosa ya mchezaji mmoja mmoja, majukumu ya mchezaji mmoja mmoja, pengine unaweza kupata taswira sahihi ya Simba msimu ujao wa kitu gani ambacho watakachokifanya. Lakini bado kwa upande wangu Mechi dakika ya 27 kuna baadhi ya wachezaji wengine wameanzia benchi, kwa uwezo kutarajia kwenye mechi ambayo ni ngumu. Kwa hiyo ataanza na kikosi kama hichi? Hapana, kuna baadhi ya wachezaji atakuwa na exchange, then anatafuta mfumo ambao utakuwa ni sahihi kwa timu, inapata matokeo.